Tunaanza na nukta ya kwanza kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamchinja kuku. Umelala ukaota kwamba unamchinja kuku, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamfukuza mfanyakazi wako wa ndani. Ukiota unamchinja kuku, maana yake unaambiwa utamfukuza mfanyakazi wako wa ndani. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuwinda kuku, ukaota unamuwinda kuku, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata mali nyingi sana tena ya halali. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo katika ndoto kama hii ambayo ni ya bishara njema, pia inatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu aweze kuibariki na tukio lake liweze kutokea. Lakini pia nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kuku usingizini, tunasema dajaja fil manami. Tunasema mtu anapoota kuwa anakula